Fagio kubwa la wapitia mastaa Simba. Kimenuka, ndivyo utakavyoweza kusema kwa sasa baada ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kupitisha panga kwa mastaa ili kuingiza maingizo mapya matatu haraka. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu Simba itoke kufungwa mabao 5-1 na Yanga katika mchezo wa Kariakoo Derby uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo huo, shutuma mbalimbali ziliwahusisha baadhi ya wachezaji wanadaiwa kucheza chini ya kiwango, huku mashabiki wakiwataka mastaa wanaowatuhumu kuachana nao katika usajili wa dirisha dogo litakalofunguliwa Januari mwakani. Tetesi zinadai kuwa tayari uongozi wa timu hiyo umempa taarifa kiungo wake mshambuliaji Mrundi Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido kutafuta timu nyingine atakayokwenda kuichezea katika dirisha dogo kutokana na kutokuwepo katika mipango. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana kutoka katika kikao kilichokaa hivi karibuni siku ya Jumatatu jioni cha viongozi, kwa pamoja wamekubaliana kwa kuwapunguza wachezaji wake nyota walioshuka viwango na wenye umri mkubwa ili kupisha damu changa itakayoleta changamoto mpya katika timu. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa hadi kufikia Jumatatu jioni tayari walimalizana na wachezaji wawili wakubwa katika timu, kati ya hao ni Saido, huku jina lingine likifichwa kwa ajili ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Ameongeza kuwa panga likipita, uongozi umepanga kukifanyia maboresho kikosi chao katika nafasi tatu kubwa ambazo ni winga, mshambuliaji na kiungo mkabaji. Na nukuu kilichozungumzwa: bodi ya wakurugenzi Simba imepanga kuwapunguza mastaa waliokuwepo katika kikosi chetu ili wawapishe wachezaji wengine wapya watakaokuja kuleta changamoto mpya katika timu. Na maingizo mapya yapo matatu ya wachezaji wapya wanaokuja kuitengeneza Simba mpya itakayofikia malengo yetu ya msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Tumepanga kumsajili kiungo mkabaji, mshambuliaji na winga mmoja mwenye uwezo wa kutokea kulia na kushoto. Tupo katika mazungumzo ya awali na wachezaji wote hao, amesema mtoa taarifa huyo. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu: ni lazima uongozi tufanye maamuzi magumu katika usajili wa dirisha dogo, na jukumu hilo tunamwachia kocha wetu mpya atakayekuja kuifundisha timu yetu. Kama uongozi tunaamini kabla ya dirisha kufunguliwa, kocha atapata nafasi ya kukiangalia kikosi chetu. Baada ya hapo tutakaribisha ripoti yake usajili, amesema Ahmed Ally. Simba kocha Mwarabu mambo safi. Unaambiwa msako wa kumpata kocha mpya atakayekuja kurithi mikoba aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho sasa umekamilika rasmi baada ya uongozi wa klabu hiyo kufanikiwa kumaliza mazungumzo na aliyekuwa kocha mkuu wa USM Alger ya Algeria Abdelhak Benchikha. Benchikha, raia wa Algeria aliyetua USM Alger Disemba 25, 2022 akitokea RS Berkane ya Morocco, ndiye aliyeinyima Yanga kombe la shirikisho msimu uliopita. Chanzo chetu cha kuaminika kimesema kuwa tayari uongozi wa Simba umeshakamilisha mazungumzo na kocha huyo na kilichobaki ni yeye kuja kusaini nyaraka na kuanza rasmi kibarua chake. Na nukuu kilichozungumzwa: kulikuwa na majina mengi na miongoni mwa hayo lilikuwepo jina la aliyewahi kuwa kocha wetu raia wa Ubelgiji Sven Vandenbroeck ambaye ametoa masharti magumu ili tuweze kumrejesha, tofauti kabisa na Benchikha ambaye yeye masharti yake yanaonekana kuwa nafuu kwetu na wajumbe wengi wanamuona kama atafaa zaidi. Nina uhakika hadi muda huu jina lake ndiyo lipo kwenye ratiba ya kocha atakayetumiwa tiketi ya kuja, kwani sifa yake nyingine ni yeye kufundisha zaidi soka la Kiafrika na ni mzaliwa halisi wa Afrika, kwani amezaliwa nchini Algeria na analijua soka vizuri.
Kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameweka bayana kuwa ndani ya wiki hii ni lazima kocha atatua na kutambulishwa rasmi kabla ya kikosi kuvaana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika Online TV.